Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshira almu'minina alladhina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana makithina fihi abada wa yundhira alladhina qalu ittakhadha Allahu walada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah la wazira lah la mu'ina lah la shabiha lah wala nidda lah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Huwa al-awwalu bila bidayah wa huwa al-akhiru bila nihaya. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa hayyun daimun la yamutu abadan biyadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa azimana wa habibana wa qudwatana Muhammadan rasulullah. Ashhadu bi annahu ballagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa maha adh-dhulma wa tarakana fi mahajjati al-bayda'i layluha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatuhu alayka ya rasul Allah, ya man ataita ila al-hayati mubashshira wa bu'ithta bil-Qur'ani fina hadiya wa tala'ta fil akwani badran nayyira. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Fa ahlan wa sahlan bikum wa marhaban ayuha al-ikhwatu al-mushahidun. Karibuni tena katika kipindi chenu mkipendacho cha Asiratun Nabawiyya. Nahnu huna nadhkuru qissata al-atira, qissata sayyid al-kull, sayyid al-alamina, rahmatallahi lil'alamina, Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tulifika katika kukielezea kisa chake katika miladi yake, tumemaliza. Wulida alhuda falkainatu diya'u wa famu zamani tabassumun wa thana'u. Wulida alhabib fal'arshu yazhu walhadiratu tazdahi walmuntaha wassidratu alasma'u. Ameshazaliwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bimiladihi wulida hadha alalamu min jadid. Kuzaliwa kwake Mtume ilikuwa ni kuzaliwa kwa ulimwengu kwa mara nyingine tena, na viashiria vingi vilitokea vya kuonyesha kwamba this is new era, hapa kumeanza tena hali nyingine na kipindi kipya kabisa, nacho ni kipindi kitakachoongozwa na Mtume Muhammad ambaye ni khataman nabiyyin. Wanasema ulama, alipokuwa anazaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam zilidondoka balkoni 14 na katika riwaya 13 za wafalme wa Kifursi katika majumba yao. Walipotaka tafsiri yake wakaambiwa watamalizika na kuondoka wafalme 14, utawala utakuja mwingine wa mtu mwingine kabisa. 14 wafalme ni miaka mingi, lakini kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikapenda kuingia kazini. Wafalme 10 wakagombana na kupigana ndani ya miaka 4 wakamalizika, wakaondoka, mpaka kuja kwake Mtume Muhammad. Daula ya Fursi ilisagwa sagwa na kumalizika, utawala ukaingia katika mikono mingine ya ashrafu khalqillahi Muhammad. Lakini pia ule moto ulikuwa ukiabudiwa, naru Majus. Majus mungu wao ni moto, walikuwa wakiuabudu. Basi siku walipozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulizimika, ishara ya kuonyesha kwamba anakuja mwenyewe sahibu tauhid alladhi yahmilu hadhihi raya abada alabidin, na watu atawatoa min dhulumati aljahl ila nuri alilm, atawatoa min dhulumati shirk ila nuri tauhid. Zote hizi zilikuwa ishara, na ishara moja kubwa ni lile jeshi la ndovu kuzuiliwa kuingia katika nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba. Mtume sallallahu alayhi wasallam akanyonya katika watu aina mbalimbali, akiwepo mamake mzazi, akiwepo Thuwaibatul Aslamia, ambaye Abdul Uzza, Abu Lahab ilikuwa ni mtumishi wake huyo au kijakazi chake huyo Thuwaiba, aliyemwambia nenda, unasubiri nini? Amezaliwa mtoto wangu. Idhhabi ya Thuwaiba fa anti hurra, nenda kamnyonyeshe, na leo wewe uko huru. Kwa furaha yake Abu Lahab kamwacha huri Thuwaiba ili kwenda kumtumikia na kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadhinatuhu, na katika walezi wake waliokuwa wameachiwa na baba yake alikuwepo Ummu Aiman Baraka, Ummu Sayyiduna Usama ibn Zaid, ambaye alimlea Mtume tena baada ya wazazi wake wote kuondoka, mpaka kupata utume, mpaka maisha yake yote, mpaka kuhitimishana naye. Mtume kafa, akabakia Ummu Aiman miezi 5 au 6 baadaye naye Ummu Aiman kafariki. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonya kwa Halima bintu Abi Duaib, ambaye ni anajulikana katika sira Halimatu Saadiya, kule katika badia ya Bani Saad ibn Bakr, shamba huko. Na ilikuwa watu wakipelekwa mashambani kwa ajili ya kupata khairati za shamba na balagha na fasaha na hikma na nguvu ya mwili na mambo mengi ya neema. Ndio maana Mtume alikuwa afsahul arab, afsahu nnas. Alikuwa akizungumza Mtume, unapenda tu msikilize maneno yake kwa sababu ya ufasaha aliokuwa nao. Na alikuwa katika utoto wake alianza kudhihirika kusema kwa ufasaha na ni mtoto. Yani wanasema kana yashibu nabiyu sallallahu alayhi wasallama fi shahri shababa asana. Yani kuna watoto wanakuwa kwa wiki unavyokuwa wewe, wengine wanakuwa kwa mwezi kama ulivyokuwa wewe. Kwa mwezi unavyokuwa wewe, wengine wanakuwa kwa mwaka kama unavyokuwa wewe. Sasa Mtume alikuwa akikua kwa mwezi, watu wengine makuzi yale wanayapata kwa mwaka mzima. Hata kuzungumza kwake Mtume ilikuwa ni mapema, kisha ilikuwa akinyosha maneno huko katika shamba ya Bani Saad, huko kwa Halimatu Saadia. Ndio maana Abu Bakr ni Siddiq siku moja alimwambia Mtume, ya Rasulallah, ma raaitu afsaha mink, ma sami'tu afsaha mink, sijawahi kusikia wala kumwona mtu mwenye ufasaha wa kusema kama wewe. Mtume akamwambia naam, wa kaifa la yakunu dhalika kadhalika wa ana min Quraish wa taradda'tu inda Bani Saad. Anamwambia kwa nini nisiwe mfasaha? Kwanza mimi ni Quraish. Quraish ni katika afsahu kabila, alafu nimelelewa katika watu fusaha, yani watu wa Bani Saad kule kwa Halimatu Saadia na mumewe walikuwa watu wenye labaka na fasaha ya hali ya juu. Kwa hiyo mimi nimechanganya wafasaha wawili, kwanza natokana na Quraish, alafu mimi nimelelewa katika nyumba ya Bani Saad. Limadha la akunu afsaha nnas, kwa nini nisiwe mfasaha? Kana fasihan, Mtume alikuwa balighan hakiman, sifati zote hamida, huwa Muhammad alikuwa nazo, mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pia tukaona namna alivyomaliza kunyonyeshwa kwa miaka miwili, akarudishwa kwa mamake. Kwa miaka miwili ile wakagombania wazazi wake waliomnyonyesha kurudi naye, wakambembeleza Amina mpaka akawapa, wakarudi naye. Lakini baada ya muda mchache likatokea lile hadithatu shaqi sadri, akapasuliwa kifua Bwana Mtume. Na ulama usira wanasema hili jambo la kupasuliwa au la kufunguliwa kifua, kufanyiwa operation Mtume, lilikariri zaidi ya mara moja. Wapo wanaosema ilitokea zaidi ya mara 4 katika maisha yake Mtume kupasuliwa kifua mara kadhaa. Mara moja katika hizo ni hii alipokuwa katika nyumba ya Halimatu Saadia na mumewe Al-Harith ibn Abdul Uzza, walipokuja malaika wawili wakamwangusha Mtume, ai wakamlaza, wakamchana katika kifua chake, wakautoa moyo, alafu wasema fa akhraju minhu, wakatoa alaqatan sauda, kitu chenye rangi nyeusi. Sisi Waswahili mara nyingi tukiambiwa tunasema katolewa nyongo. Ile ilikuwa sio nyongo, lakini anasema alipotolewa sema hadha hadhu shaitani mink, hii ndio sehemu ambayo anaweza akamchezea shetani mwanadamu. Sisi tunaitoa Yani kuona kwamba shetani hana njia kwa Mtume Muhammad, kwa sababu ile hadhi yake na yale mapitio yake yameshatolewa katika kipindi, katika mwili wa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad. Kisha wakaitisha tiste, yani maji ndani ya kitasa, wakaukosha moyo wa Mtume, wakaujaza hikma, wakaujaza subra, wakaujaza nuru. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukarudishwa, ukashonwa, na mpaka yeye mwenyewe Mtume aliwaonyesha sahaba zake athari za mshono uliokuwa katika kifua. Na tukio lingine la kuchanwa Mtume kifua chake na kushonwa lilikuwa kabla ya kwenda katika safari ya Isra na Mi'raj ambayo tunasomewa sana katika visa vya Isra na Mi'raj. Ala kulli hal, shaqqu sadri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilitokea zaidi ya mara moja, kusafishwa kwa moyo wake na kuandaliwa kwa ajili ya mambo maalum ya kimungu Mungu na ya kupokea vitu ambavyo ni aqwa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu mwenyewe anamwambia sanulqi alaika qawlan thaqilan, sisi tunakupa na kukuteremshia neno zito. Basi lazima kuwe na maandalizi mapema kabisa. Maandalizi yenyewe tunayaona katika nuumatu adhfari nabii alayhi salatu wassalam. Ikhwata al-imani wal-islam, baada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kurudishwa nyumbani kwao kwa Mama Aminatu bintu Wahab ibn Abdi Manaf ibn Zuhra, akawa ni mwenye kulelewa na mamake mpaka akafika umri wa miaka 6. Mama yake akampeleka kwa Bani Zuhra ambaye ni wajomba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina, kwa ajili ya kwenda kuamkia na kuzuru kaburi la baba yake, na huko ndiko alipopata pia maradhi Mama Amina, na yeye akafariki Bwana Mtume akiwa na umri wa miaka 6. Rasulullahi akawa ni yatimul walidaini, yatimul abi wa yatimul ibn wa yatimul umma, ni yatima wa baba na mama. Mtume sallallahu alaihi wasallam ikabidi alelewe na babu yake, na hii familia ya Mtume haikuwa familia yenye wasaha, walikuwa ni watu maskini, ndio walikuwa ashrafu kabila. Baba yake alikuwa ni sharifu qaum, zaimu qaum, alikuwa ni mtu mkubwa kwa watu wa Makka pale, alikuwa ndo hakimu Makka bila munaza, sharifu wa Makka bila ya munaza, Abdul Muttalib. Lakini walikuwa ni maskini kiasi kwamba kile kipato chao hakitoshi, na kwa sababu pia ni watu viongozi ambao wana wabidi kuwatumikia mahujaji na vitu kama hivi. Kwa hiyo inadhihirika wazi katika sira ya Bwana Mtume, utaona maisha yao yalikuwa ni maisha ya kimaskini, hususan pale alipotoka katika mikono ya babu yake kwenda katika mikono ya ami yake. Wanasema ulama tarikh, Abu Talib ami yake Mtume, kana kathira aliyal qalila almal, alikuwa ni mwingi wa watoto, mali hana. Tutakuja kuona kwamba kuwa maskini au fukara sio dosari wala sio pingamizi ya mtu kuwa mtukufu katika hii dunia na kujenga jina na soma nzuri kwa watu. Mshairi anasema alfaqru, anasema ufakiri au ufukara, laisa alfaqru aiba innama alaibu qillatu alakhlaqi. Ufukara sio aibu, aibu ni ufukara wa tabia, ni mtu kukosa tabia nzuri na kukosa akhlaqi nzuri. Sasa wewe maskini, wewe fukara pale ulipo, usione kwamba kuwa mtu fukara ni kuonewa na Allah. Allah anasema ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan kalla bal la tukrimuna alyatim wala tahadduna ala ta'amil miskin. Anasema mja akipewa aseme Mungu ananipenda, na mja akifanyiwa dhiki ya mapungufu kidogo akanyimwa aseme Mungu ananichukia. Anasema la, kupewa sio dalili ya kupendwa, wala kunyimwa sio dalili ya kuchukiwa. Kwa hiyo mtu ukiona una wasaa katika maisha yako usiseme ah, Mungu mimi ananipenda sana. Huenda umepewa kumbe umenyimwa, na huenda ukaona umenyimwa kumbe ndio umepewa. Mwangalie Mtume katika maisha yake, ananyang'anywa baba mapema kabisa, ananyang'anywa mama, hata hajafika zaidi ya miaka 6 amekuwa yatima. Aishi katika mazingira haya, kumbe lakini ndiye Habibullah, Habibur Rahman alladhi la udhkar illa wa yudhkaru mai. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema mimi sitajwi isipokuwa utatajwa pamoja nami. Ukisema la ilaha illa Allah hujasilimu. Ukisema ashhadu an la ilaha illa Allah hujasilimu mpaka useme wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Huyu kipenzi cha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kipenzi chake Mwenyezi Mungu anampa mitihani kweli. Kipenzi chake anapata misukosuko. Kipenzi chake anaishi katika maisha kama haya ambayo sote tunayaona ni maisha ya dhiki, ya tabu. Ndani kuna masomo mengi kwa yule ambaye anamkosa baba, anamkosa mama, yule ambaye anakosa life nzuri, riski yake imekuwa finyu, yule ambaye anaishi katika ufukara na umaskini, yule kuna mambo mengi ya kutizama ndani yake. Huenda ikawa Mwenyezi Mungu anakunyima ili apate kukupa, na huenda ikawa Mwenyezi Mungu anakupa ili apate kukunyima. Kwa hiyo shukuru Mwenyezi Mungu kwa hali zote, hujui kheri iko wapi. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa mamake akawa mikononi mwa babu yake Abdul Muttalib kuanzia miaka 6 mpaka miaka 8 na 9, mpaka na yeye akafariki Abdul Muttalib. Baada ya kufariki Abdul Muttalib alikuwa akimpenda sana Mtume. Wanasema mwenyewe Abdul Muttalib alikuwa akitandikiwa busati special pale katika Al-Kaaba, alafu wanakaa mahurasi na watoto wake wale wanasimama, hakai mtu pale mpaka aje mwenyewe Abdul Muttalib. Busati lile alikuwa halikaliwi na mtu yoyote. Basi alikuwa akija Mtume wakati ni mdogo akikimbia katika lile busati kwenda kukaa pale, wale mahurasi na maami zake wakimzuia zuia, hii ni sehemu special ya babu yao, huwezi kukaa wewe, haikaliwi na mtu. Basi yule babu yake alikuwa akija akiwaambia, dauhu inna libni hadha la sha'nan, mwacheni, kama si huyu mwenyewe mwenye kukaa hapa ni nani? Huyu atakuwa na jambo kubwa huyu, mwacheni mtoto wangu, msimzuie. Kwa hiyo lile busati lilikuwa halikaliwi na mtu yoyote isipokuwa Abdul Muttalib na mjukuu wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa hapendi kuwa mbali naye, akikaa nakaa naye pamoja mpaka alipokufa Abdul Muttalib, na kafa akiwa na umri wa zaidi ya miaka 80, katika riwaya miaka 120. Akazikwa pale pale Makka. Kuna sehemu inaitwa Hajun. Hajun pale makabiri katika sehemu ya Al-Mualla, ndipo alipozikwa Bibi Khadija, alipozikwa Abdul Muttalib babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akazikwa pale. Kabla ya kufa alihusia Abdul Muttalib kwa watoto wake, akamuhusia mtoto wake mkubwa akiitwa Abu Talib kuhusu kumlea Bwana Mtume Muhammad, na kuhusia sana, mwanangu, mtizame sana Muhammad, muangalie vizuri, special care alopewa ni ya pekee yake, kwa sababu walikuwa wanalahidh baadhi ya mambo kwa Mtume kwamba sio ya kawaida. Akalelewa na ami yake Abu Talib. Huyo ami yake Abu Talib ndio aliyepata fursa kubwa ya kukaa na Mtume kwa muda mrefu, kwa sababu alianza naye kutoka umri wa miaka 9 ila an bu'itha an-nabiyyu, mpaka alipopewa utume Mtume miaka 40 tena, na akaendelea mpaka akawa anamlingania. Tutakuja kuona huko mbele ya safari, tusiwe na haraka ya kupata kujua habari za Abu Talib, lakini tufahamu kwamba ni katika walezi wake waliomlea wakawa naye kwa muda mrefu sana. Ikhwata al-imani wal-Islam, kama tulivyotangulia kusema kwamba kana Abu Talib qalila al-mali kathira al-iyali. Abu Talib alikuwa ni mwingi wa watoto, ni mchache wa mali. Mtu aina hii ni maskini, ni fukara, chakula kilikuwa hakitoshi, wakija wakila, ikiwekwa plate pale inashambuliwa kwa muda mchache, na Mtume yupo baina ya watoto. Anasema walikuwa wakila na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Walikuwa watoto wote wanashiba. Zile baraka zilizokuwa zimeonekana kule kwa Halimatu Saadia zilikaririwa zikawa zinaonekana kila alipokuwepo Mtume Muhammad. Watoto wakila peke yao hawashibi, wanaondoka na njaa. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akalahidhi ufukara na tabu na shida zilizokuwepo kwa ami yake. Ndipo alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua maazimio ya kusaidia katika familia ya ami yake kwa kuchunga mbuzi. Faraa Rasulullahi alghanam, akachunga mbuzi, na mwenyewe anasema ma min nabiyin illa waqad raa alghanam, hakuna mtume yoyote ila amepitia kazi hii ya kuchunga mbuzi. Wakamuuliza masahaba aliposema maneno, wa anta ya Rasulallah, hata wewe umepitia katika kuchunga mbuzi? Qala naam, kuntu ar'aha li ahli Makka ala kuntu ar'aha ala qararit li ahli Makka, ndiyo na mimi pia nimechunga mbuzi kwa ujira kidogo nilokuwa nikiupata kutoka kwa watu wa Makka. Kwa hiyo Mtume alichunga mbuzi, na subhanallah, ulama wanasema katika kuchunga mbuzi kuna kulipa au kuna kufunza baadhi ya tabia ambazo huzipati mtu yoyote mwingine mpaka uchunge mbuzi. Na yote haya ni irhasat ya kwenda kupokea jambo kubwa Bwana Mtume Muhammad. Ni tamhidi, ni mambo yaliyokuwa yanamtangulia Mtume ili kujifunza na kuandaliwa kuja kubeba jambo kubwa sana. Wachunga wa mbuzi huwa wana tabia fulani. Miongoni mwa hizo tabia, wachunga mbuzi wana subra, kwa sababu mbuzi ni katika wanyama wanaokula pole pole na wanaolisha katika sehemu za shida na tabu, hususan Arabuni. Mbuzi hali chumbani, lazima utoke naye uende naye huko ukamtafutie nyasi za kula, na mara nyingine inabidi usafiri uende masafa kumtafutia sehemu ya kula vizuri. Kwa hiyo hii kazi yote ya kwenda huko katikati huko watakusumbua mbuzi kweli kweli. Mwingine atakwenda huko anaingia kwenye mazao ya watu mzuie, mwingine atakuwa anakwenda mbali na wenzake umlete karibu, mwingine atakuwa anarudi hivi, yani uwe nao. Sasa hivi vitu vyote hivi vinamhitaji mtu mwenye subra, awavumilie hawa mbuzi kwa yale ambayo watakuwa wanayafanya. Sasa unajifunza kutoka kwao. Kama huna subra wewe utakuwa unapata shida sana, na ukiweza kuwachunga mbuzi kwako itakuwa ni rahisi kuwachunga watu, kwa sababu watu nasi tunahitaji subra. Hasa ukiwa kiongozi utakuja kupata shida, kwa sababu wale unaowaongoza, wale unaoona ndo wenzako, wale unaoona ndo rafiki zako, watakuja kukuambia maneno mazito mazito, hata maadui zako hawakuambii. Inabidi subra, inabidi utambue nini zile ethic au akhlaq na sifa na desturi ya kiongozi anatakiwa aweje. Kwa hiyo katika kuchunga mbuzi, raayatul ghanam taktasibu minha asabr, unachuma, unaruzukiwa akhlaqi za subra. Unapigwa na jua kali, lakini upo ili mbuzi wako wale. Tena hawali haraka haraka, wanakula pole pole taratibu, unawasubiria. Mara uwafikirie wewe hawa wana kiu, uwapeleke wakapate maji wanywe. Wanasema ni tofauti sana wachunga mbuzi na wachunga kondoo na wachunga ngamia. Nasema wachunga ngamia wengi wana kibri, lakini wachunga mbuzi wengi wana tawadhu, wana akhlaqi nzuri, wana subra, wana iko tofauti kubwa ya wachunga ngamia na wachunga mbuzi. Min akhlaqi allati tuktasab min raayati alghanam atawadhu. Mbali na kuwa na subra, unapochunga mbuzi unalipata hili jambo la subra, pia unapata tabia ya kuwa humble person, unakuwa humble, yani unakuwa mutawadhi, mtu ambaye hujikuzi, hujipi, hujioni. Kwa mchunga mbuzi huwa tabia hizi hana, anakuwa mtu wa kujidogosha, mtu mutawadhi. Na tawadhu tumehusiwa nayo, laqad auha Allahu ilayya an tawadau hatta la yafkhara ahadun ala ahadin Wala yabghi ahadun ala ahad. Mtume anatuambia, Allah ameniambia kuweni mutawadhiin, jidogosheni, msijione, msijifakhirishe, msitakabbar, mpaka asijifakhiri mmoja juu ya mwenzake, wala asifanye uovu mtu juu ya mwenzake. Tumeambiwa tujidogoshe, tusijione. Kwa hiyo katika tabia ya kuchunga mbuzi moja unayoipata kwa mazoezi hayo au kwa kazi hii, unakuwa mutawadhi. Kwa sababu gani? Inafika pahali wewe unakula mbuzi wako pale, unakula na wewe wapo. Unafika pale mbuzi anaweza akakojoa, hata mikojo yake ile ikakurukia rukia na wewe uko pale. Unaweza kufika pale mbuzi anazaa, inabidi umsaidie. Maana mchunga mbuzi inabidi yote hayo uko nayo, ikakurukia fadhalati zile za yote, unakuwa mtu ambaye hujioni kwa sababu ya vile activity ambazo unazipata katika uchunga mbuzi. Lakini pia katika kuchunga mbuzi, taktasibu min raayati lghanami ashajaa, wanasema unapata tabia inayoitwa ushujaa. Ushujaa, unakuwa shujaa kweli kweli, kwa sababu unafika pahala katika uchunga mbuzi unakutana mpaka hata na simba, inabidi utafute mbinu za kuwaokoa mbuzi wako. Unakutana na mbwa mwitu, unakutana na wanyama wakali ambao yuriduna an yaftarisu aghnamak, inabidi usimame kidete kwa ajili ya kuwatetea, na majoka makubwa makubwa, machatu yale, yote haya yanakutana na wewe mchunga mbuzi. Inabidi uwe smart kwa kuhakikisha mbuzi wako na wanyama wako na mifugo wako wanaokoka. Kwa hiyo katika kuchunga mbuzi pia unalipata lile, unakuwa si muoga, unakuwa mtu shujaa. Lakini pia katika mbuzi unapata tabia inayoitwa rahma, unapata huruma. Mchunga mbuzi au mchunga mifugo mara nyingi anakuwa na huruma. Utampata mbuzi amevunjika mguu, mara nyingine utampata jamaa ameshakuwa dokta sasa, anamchukua mbuzi polepole, anamfunga mbamba ile, anachukua mguu ule anauweka sawa, kachunika pahala. Utaona namna anavyokuwa na huruma naye, utaona mara nyingine anasema naye mbuzi wake, utafikiri naongea. Zote hizi zinakupa wewe akhlaq khasa ambazo ni kama rihasali ya wewe kutoka katika kuchunga wanyama alafu unaingia katika kuchunga watu na wanadamu. Walaqad karramna bani Adam. Lakini pia katika kuchunga mbuzi kunakupa upole kuamiliana na watu, alhilmu, kwa halimu na saatu sadri, kifua chako kinakuwa kipana, unapokea, unaweza kusubiri na kuvumilia. Mambo mengi yanakukuta katika uchungaji wa mbuzi, vitu vingi kweli kweli katika akhlaq hamida wa mahmuda yaktasibuha al-insanu au rai al-ghanam wakati anapofanya kazi hizi. Ikhwata al-imani wal-islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampitisha mtume wake katika mapito haya ili kuja kufanya lile jambo kubwa la kuibeba risala aliyotumwa kwa ajili yake. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika tabia alizozichuma katika uchungaji wa mbuzi ni ile tabia ya kupenda mtu kula jasho lake, jasho lake mwenyewe. Anakwenda mbali katika kuchuma, anatafuta mwenyewe, kwa sababu mchunga mbuzi amekuwa katika mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha yaakulu min araqi jabinihi, anakula kutokamana na jasho lake mwenyewe. Hivi vitu vyote alikuwa navyo Bwana Mtume Muhammad, alijiandaa na kuandaliwa katika hilo, kwa sababu mtu yoyote mwenye kubeba risala na dawa anatakikana mara nyingi sana asimtegemee mtu yoyote mwingine katika kipato na mapato yake, kwa sababu utakapokuwa wewe ni tegemezi kwa watu wengine, inabidi katika dawa zako na risala yako huwezi ukamgusa yule mtu ambaye unamtegemea, ili usije ukaharibu mkate wako au supu unayopata kutoka kwa Mtume. Alikuwa hamtegemei mtu yoyote, yeye ni kwenda mbele katika risala na kupeleka kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma. Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika umri wake mdogo huu Tunakuta kwamba yaktasibu akhlaqan hamidatan wa muthala al-ulya katika harakati na activity mbalimbali za maisha yake. Wakati yuko katika malezi ya ami yake Abu Talib ibn Abdul Muttalib, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifanya safari, na hii safari alililia Mtume awemo katika hii safari. Hii safari ilikuwa ni safari ya kutoka Makka kwenda zao Syria au Sham. Inasemekana alikuwa na umri wa miaka 12 au 13 akiwa katika safari hii. Makuraishi walipanga hii safari, na katika safari hizi zimetajwa katika Qur'an, liilafi Quraish ilafihim rihlata ash-shitai was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayti alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Imetajwa katika Qur'an safari za Makuraishi zilikuwa zikitoka Yemen, zikitoka Syria, yani kutoka Maka kwenda Yemen na kutoka Maka kwenda Syria. Wakati wa joto wanaenda huku, kukiwa na joto Yemen wanaenda Syria, kukiwa na Syria hali mbaya wanaenda Yemen. Yani wanaangalia zile hali za jau namna ilivyo, ili wasipate shida katika safari zao. Kwa hiyo safari ya Syria ilivyowadia, Abu Talib na wenzake Makuraishi wakasema tunaondoka, tunaenda kufanya biashara zetu Syria. Mtume akamwambia, na mimi nataka niwemo miongoni mwa safari hii. Anataka kuingia Mtume katika msafara, liyataallama masalika tijara, kaifa nnasi yutajirun, kaifa watu wanavyofanya biashara, na yeye awemo katika biashara, sio na mimi nisubiri tu. Angalia Mtume miaka 13 anataka kufanya biashara, kuangalia, kusaidia kipato cha halali na yeye apate, ajitegemee na ajitizame. Ami yake akamwambia, wewe bado mdogo. Akasema la, mimi sijawa mdogo bado, na mimi nataka kuwepo. Akaililia safari hii mpaka ami yake akakubali, utakuwa pamoja nami katika safari zetu. Msafara ulivyoondoka kwenda Syria, Mtume na yeye yumo. Lakini katika hizi safari zao ilikuwa kuna sehemu akipita, alikuwepo bwana mmoja rahib, yani zahid, mtu wa ibada katika manasara au katika watu wa ahli alkitab, ibada kwenda mbele, yuko katika saumaatihi, nyumba yake pale. Alikuwa wakimpita kila wakati, hashughuliki, wao wanapita yeye wakimwona na ibada zake, wakirudi wana hashughuliki naye wala wao hawashughuliki naye. Lakini siku hii alipokuwepo safarini Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule rahiba alishughulika sana mpaka akenda akausimamisha ule msafara, akawaambia, nyinyi leo ni wageni wangu. Wale wakawa, sisi siku zote tunapita hapa, huyu bwana ala shughuliki na sisi, lakini leo tumemwona amekuwa na tabia tofauti. Akhadha biyadi nabi, amemchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake, asema hadha rasulu rabbil alamin, hadha yursiluhu Allahu rahmatan lil alamin. Huyu si mtoto wa kawaida, huyu ni mtume wa Mola. Mwenyezi Mungu amemtuma kwa watu wote awe rehma. Anamchukua zake alafu anaingia naye. Sema umejuaje we? Anasema huyu nilivyowaona kwa mbali, kumbe alikuwa anawatizama katika kibanda chake. Wakati mnakuja nilikuwa nikiona miti namsujudia, nilikuwa nikiona mawe yanamsujudia. Na kitendo hiki hakifanywi na hawa miti na mawe isipokuwa kinafanywa kwa mtu aliyekuwa mtume. Fahadha nabiyu hadhihi akhiri zaman, huyu ndiye yule tuliyemsoma sisi katika vitabu vyetu. Kumbe hao manasara walikuwa wanajua na zipo alama. Si tumesema mtume mwenyewe anasema ana bisharatu Isa, mimi ni bishara aliyoibashiri Isa. Katika Taurati na Injili mtume kabashiriwa, kuna maneno kwamba mtume anakuja mpaka jina lake, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, kaandikwa mpaka jina lake, anakuja mtume anaitwa Muhammad, na auswafi sifa ambazo anazo mtume huyu zilikuwa zote zimeandikwa katika vitabu.
Atakuwa ni yatima, atakuwa na muhuri wa utume, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa zote wanazijua watu wasome. Na mmoja huyu rahib hapa anasema, nyinyi ni wageni wangu leo na nataka muhudhurie karamu nimewaandalia. Karamu yote ile anaifanya kutaka kuhakikisha zaidi huyu Mtume Muhammad ndiye yule tuliyemsoma katika vitabu vyetu. Walipoandaliwa karamu, wale watu wakaja, watu wazima tu, Mtume wakamwacha, sema huyu ni mtoto, mwacheni kule katika mizigo yetu. Yule rahib akatizama, hamuoni. So yule mtoto yuko wapi? Akasema tumemwacha huko anachunga chunga mizigo yetu. Sasa mleteni. Akasema la taraknahu yahrusu amtiatana. Akasema la, na la, asibaki mtu na yeye pia aje. Akaja. Wakati watu wanakula karamu, yule rahib akaenda chemba kidogo kukaa na Mtume Muhammad, mtoto miaka 13, akawa anamuuliza maswali. Akamuuliza miongoni mwa maswali, akamuuliza astahlifuka billati wal uzza alla akhbartani, na kuapia wewe kijana kwa Lata na Uzza. Lata na Uzza ni miungu ya masanamu ya hawa watu wa Makka, Makuraishi wale, na anamwambia na kuapia kwa miungu hii. Mtume akamwambia la tahlif li billati wala bil uzza, na kuomba usije ukaniapia kwa Lata wala kwa Uzza. Mtume anamzuia, anamfunga mdomo. Fawallahi ma abghadtuhuma ma abghadtu ahadan mithla ma abghadtuhuma, usiniapie kwa hiyo miungu, sijachukia kitu katika dunia mimi kama ninavyochukia miungu hiyo. Na kwa kweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kalelewa, hakusujudia sanamu hata siku moja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kalelewa, hakufanya machafu hata siku moja, hakufanya mambo kinyume kabisa na tabia za watu wema, wala kinachokuwa yakhdishu lilhaya, hakuwahipo Mtume hata yale mambo ya ujana yale nini, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwahipo kufanya, na alikuwa akiwa ni mwenye kuangalia katika mambo ya ujana wake, akitaka labda leo kuna harusi pahala twende na wenzangu, Mwenyezi Mungu inakuja inaya yake subhanahu wa ta'ala inamkinga, kama anavyosema mwenye kusema wa idha alinayatu lahadhatka uyunuha fanam falmakhawifu kulluha au kulluhunna amanu. Ile tochi ya Mwenyezi Mungu imemurika, ile inaya kule kukingwa, Mwenyezi Mungu amemkinga, imekuwa maasum, hakumsujudia sanamu, hakufanya machafu, hakufanya lolote lilikuwa nje ya mambo ambayo ya mtu wa kawaida mwema mzuri anayafanya. Alikuwa katika mstari wake Rasulullah. Sasa hapa anaapiwa na Lati na Uzza, astahlifuka billati wal Uzza, qala la tahlif li billati wala bil Uzza fawallahi ma abghadtu shay'an fi dunya mithla ma abghadtuhuma, nimeyachukia sana hiyo misanamu, usiniapie. Yule rahib akajua, maana alifanya vile kumtest, kumjaribu Mtume, akajua hii moja, maanake kama ingelikuwa si mtume kweli angekubali masanamu, ingelikuwa si yule ninayemfikiria mimi alioandikwa katika vitabu vyetu hii, angekubali mimi kuapa kwa miungu hii misanamu, angeniambia ndio, lakini kanizuia, kuna jambo kwa huyu mtoto. Kisha anamuuliza kuhusu habari ya ndoto. Je, unaona kitu chochote? Nakiona, nachokiona katika ndoto kinakuja kinakuwa kweli. Kisha akawa anamwambia unanipa idhni niangalie katika mabega yako. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa muhuri wa utume. Mtume alikuwa na khatamun nubuwa katika mabega yake. Ni ibara kama mfano wa yai la ndege, yai la njiwa hivi, ni kama doa fulani hivi, ndo wanaita khataman nubuwa. Mtume alikuwa nao katika mabega. Akatizama yule rahiba akaona khataman nubuwa. Baada ya kukamilisha, na akamuuliza ismuk masmuk, wewe jina lako? Akamwambia Muhammad. Na hilo jina lipo katika Taurati na Injili, lipo katika vitabu vya kale, isipokuwa vitabu ambavyo leo harafuha au vimechakachuliwa kwa lugha yetu. Vipo vitabu vya kale ambavyo vimekuwa na uchakachuzi wa hali ya juu, na miongoni mwa kuchakachuliwa ni jina hili la Muhammad.
Kufutwa au kuwekwa kitu kingine kabisa kisioneshe kwamba ni kweli katika utabiri wa vitabu vya kale jina la mtume lipo. Unaitwa nani? Muhammad. Kila analoambiwa rahib anatia tik, hili sawa, hili sawa, hili sawa. Sasa bado moja, muhuri kishauona, akamwita akamwambia, ibnu man hadha, mlezi babake huyu ni nani? Akaja Abu Talib akasema, ana innahu ibni, huyu ni mwanangu. Mbona sisi katika vile vitabu na katika sifa za huyo mtume tunajua kwamba atakuwa yatima, lakini hapa kumbe anajitokeza mtu asema babake. Kweli anasema wewe ni nani? Anasema na mwanangu huyu, innahu ibni. Na Abu Talib hakuwa mwongo kwa sababu ni ami yake, wa amu rajuli abuhu, na ami naye ni baba, lakini baba mdogo, sio baba mzazi. Yule rahib akasema, la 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 la, la yumkin an yakuna aba hadha tifli, aba hadha alghulami hai, haiwezekani kuwa baba wa huyu mtoto yuko hai, haiwezekani. Innahu yatim, lazima huyu awe ni yatima huyu. Sasa wale wanashangaa, huyu vitu hivi vyote anajuaje? Lakini utabiri wake upo katika vitabu vya kale. Allah anasema yaarifunahu kama yaarifuna abnaahum, wao wanaojua elimu ya vitabu vya kale, Mayahudi na Manasara, wanamjua Mtume Muhammad kama vile wanavyowajua watoto wao. Kwa hiyo anafahamu kwa sababu kishasoma, anaelewa hiyo elimu hiyo anayo. Na walikuwa wanatarakabu watu wasema, he, laqad hana zamanu dhuhuri akhiri lanbiya, huyu mtume wa mwisho wakati wake ndo huu umefika. Walikuwa wanajua kwa any time from now Muhammad akhiri al-anbiya atakuja. Lakini kitu usichokuwa wakikijua wale walikuwa nafikiri na huyu mtume atakuwa Myahudi katika makabila ya Kiyahudi. Kosa ambalo wao waliliona ni kosa kwamba vipi awe Mwarabu. Vita vikaanza pale, lamma jaahum ma arafu kafaru bihi, wakamkufuru. Itakuwaje? Sisi tulifikiria atakuja katika jamaa zetu, kumbe anatoka huko Arabuni, tutampiga vita. Unaona katika kisa kile alipokuwa ameingia Madina Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Huyay ibn Akhtab na mwenzake walipokwenda wasema twende tukaangalie, tufanye observation, ahuwa huwa ndo yule yule tumjuae. Wakaja wakamtizama, akamwambia niambie vipi, ahuwa huwa ndiye? Asema inna hadha alwajh laysa biwajhi kadhab, huu uso tulouona huu si uso wa mtu muongo, ndiye bwana yule yule tunayemsoma katika vitabu vyetu, tunayemjua ndiye. Wanamjua, wanamfahamu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yumkin an yakuna abuhu hayyan, huyu ni yatima. Na kweli Abu Talib akamwambia ni kweli umepata, innahu yatim, innahu ibnu akhi, huyu ni mtoto wa ndugu yangu akiitwa Abdullah, baba yake kafa, hata mtoto mwenye hajazaliwa. Kisha mama yake kafa, mtoto na miaka 6. Kisha babu yake kafa, mtoto na miaka 9. Sasa hivi namlea mimi, huyu ni mtoto wangu, yuko katika rahayati wa kafalati. Akaambia basi nakupa nasaha, irji bihi, haraka huko mnakokwenda huko msiende, au kama hata mtaenda lakini fanya kila mbinu zako huyu asionekane. Watu wakimuona, wakimjua kama nilivyomjua mimi, wale maadui zake wanaweza wakamuua huyu. Irji bihi, mrudishe, mrudishe nyumbani, kuna hatari itamnyemelea huyu. Huyu ni mtume wa mwisho, huyu ni mtu ambaye tumo katika vitabu vyake tunamsoma, huyu si wa kawaida. Idha arafathu alyahudu wan-nasara, huyu akijulikana huyu, qataluhu, watu watamuua. Irji bihi. Abu Talib akachukua nasaha za rahib. Inasemekana wakati anarudi sasa, kuna watu wanne walijitokeza wakawa wanamtafuta mtume, nao wameshajua kwamba mtume yupo. Akawaya Abu Talib akarudi naye Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam Akaokoka na plani za baadhi ya watu ambao tayari zilikuwa zimeshakuwa planned juu ya ubaya wa kufanyiwa mtukufu wa daraja Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia katika ujana wake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hakuzini, hakunywa pombe, hakuwa dhalim, hakuwa mnyang'anyi. Alikuwa na sifa za kusema ukweli na sifa za akhlaq njema. Alikulia hivyo Rasulullah mpaka akawa anaitwa As-Sadiqu Al-Amin, mwaminifu, msema kweli. Katika maisha yake yote Rasulullah hakujulikana kwa sifa za ubaya. Ndio hata waliokuja kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ana Muhammad, ana Rasulullah. Alipokuja kusema maneno haya, watu wakaanza kupekua pekua malafu sawabiqihi, faili ya maisha yake ilikuwaje, alizaliwa wapi, ni nani, aliishi vipi, alikuwaje katika ujana wake, hal kana yashrabu alkhamra kama yashrabun au yazni kama yafalun au yaidu albanati kama nafal. Alikuwa akizika watoto wa kike wakiwa hai, akinywa pombe, kana yakulu riba kama yasnaun, maisir, zile akhlaq chafu chafu mbaya zote wanamchunguza, je, alikuwa nazo? Wakampata ni safi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kila sekta wanaokwenda kuifanyia uchunguzi wanampata Mtume sallallahu alaihi wasallam excellent katika akhlaq zake na activity zake. Akaishi katika nchi ya Maka akiwa katika mikono ya ami yake Abu Talib, ambaye aliandamana naye akamkinga na shari za watu, akamkinga na vihoja vilivyokuwa vinamkuta Mtume na ubabe na dhulma nyingi zilizokuwa zinakuja na mashambulizi katika utume wake. Alikuwa ngao kubwa huyu Abu Talib katika kipindi hicho. Haya yote haya ni katika wakati ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam anaishi pale Makka. Katika maisha ya Mtume yalitokea matukio mawili makubwa, na yeye aliparticipate katika matukio haya, alishiriki. Tukio la kwanza linaitwa Harbul Fujar au Harbul Fijar, vita vya waovu. Na tukio la pili inaitwa Hilful Fudul, mafungamano na makubaliano mazuri ya watukufu. Hivi vitu viwili, matukio mawili haya yalitokea Mtume akiwa mdogo, umri wa miaka hiyo hiyo kati ya 13 na 14. Matukio haya yalikuwaje? Wanasema Harbul Fijar ni baadhi ya makabila ya pale Maka na Makuraishi na wenzi wao kwenda kinyume na desturi na ada za Waarabu wakati ule kuheshimu miezi mitukufu na kuheshimu nyumba tukufu ya Al-Kaaba. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, Mwenyezi Mungu ameumba miezi 12. Minha arbaatun hurum, katika miezi hiyo 12 kuna miezi minne. 12 shahra, kuna miezi minne ambayo ni mitukufu: Rajab na Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram. Hii inaitwa haram au hurum, miezi minne mitukufu. Katika hii miezi Waarabu walikuwa wanaiheshimu sana, hakuna vita, hakuna kumwaga damu, na ilikuwa pale haram Maka pale, mtu akiwepo pale huruhusiwi hata kumfanya chochote katika kitu cha ubaya. Basi hata kama kulikuwa kuna kisasi, watu huko wamemuua mtu, yule mtu akakimbia mpaka akaja akaingia ndani ya msikiti wa Al-Kaaba, basi huruhusiwi kumgusa, muache mpaka atoke pale, kwa kuiogopa na kuiheshimu ile haram. Mpaka leo ikaja Uislamu ukawa bado haram ya hii Al-Kaaba ipo, na ile miezi minne vile vile ambayo ni miezi ya hurum ipo. Kwa hiyo kuna watu walikuja wakavunja mikataba au wakavunja desturi hizi, wakawa wanapiga watu katika haram, wakawa wanapiga watu katika miezi mitukufu ya haram. Kwa hiyo hawa watu ilibidi watiwe adabu kutokamana na kukiuka kwao na kuvunja kwao hivi vitu vilivyokuwa vitukufu wao kutoviheshimu. Hivi vita vikatokezea vikiitwa Harbu Alfijar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sema kana yunabbilu li a'mami, yeye alikuwa hapigani Lakini akiwakusanyia mikuki maami zake akina Zubair. Zubair mmoja katika watoto wa Abdul Muttalib, Zubair ibn Abdul Muttalib, akina Al-Harith, akina Abu Talib na wengineo, akina Hamza. Mtume alikuwepo akichukua mikuki na akiwapa. Lakini tukio la pili lilitokea pia Mtume akiwa, manake baada ya harb al-Fijar kwa miezi kama minne mitatu, ilitokea Hilful Fudul. Hilful Fudul ni tukio zito ambalo leo tunaweza tukalitafsiria ni huququl insan, yani human rights. Watu wasiojua Uislamu wamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilfi hii ambayo mwenyewe anasema laqad du'itu ila baiti Abdillah ibn Jud'an ila hilfin law du'itu bihi fil islami la ajabtu. Asema mimi niliitwa katika kushiriki mapatano ya Hilful Fudul, watu kuazimia kuchukua haki ya mtu, kumrudishia mwenyewe haki yake na kumnusuru aliyedhulumiwa. Kama ningeitwa mimi au ningetaka, ningeambiwa nichague kati ya ngamia wekundu na tukio hili, nisingechagua ngamia wekundu, ningechagua Hilful Fudul kwa sababu ilikuwa ina mambo makubwa makubwa ndani yake. Mambo gani? Mambo ya kumnusuru aliyedhulumiwa. Alisema alikuja mtu kutoka Yemen, Zabidi. Alipokuwa huyo mtu yuko pale Maka, unajua watu wa Maka wanakuja katika safari zao za Al-Kaaba kwenda kuhiji, kufanya ibada, lakini pia wana business zao. Akaja huyu Zabidi pale Maka akawa anafanya na biashara zake, ikasadifu akampata mteja, lakini mteja mwenyewe mtemi, mteja Jabbar, anaitwa Al-As ibn Wail. Akamuuzia ile jamaa, akanunua bidhaa, lakini hela hakumpa Zabidi. As ibn Wail akachukua bidhaa za watu, hela akamrusha. Na hawa watu walikuwa wakishagoma, basi nenda kwa yoyote hupati kitu, kwa sababu ni katika wale vigogo wa pale Maka. Bwana nipe hela zangu, uambulii kitu hapa, nenda kokote unakotaka kwenda. Bidhaa amechukua na pesa hataki kumpa. Yule bwana akawa anahangaika anahangaika pesa zake, akapata mbinu, akasimama juu ya jabali, akanadi, akawataja makabila kwa majina yao, kwamba hamuoni haya, mimi nadhulumiwa na nyanyaswa katika haram ya Maka, mji mtakatifu, na nyinyi muko la tuharikuna sakinan, hamfanyi chochote. As ibn Wail anachukua pesa zangu, bidhaa zangu, dhulma na nyinyi mnanitizama. Watu waliposikia hili wakasema haiwezekani. Mmoja wao Zubair ibn Abdul Muttalib, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zubair ibn Abdul Muttalib, Mtume alikuwa na ami yake akiitwa Zubair. Asema kaifa yudhlamu indana ahadun, vipi atadhulumiwa mtu katika haramu hii na sisi tumekaa kimya? Kaifa la nansuru dhaifa wal madhlum, imekuwaje tumekaa kimya hatumnusuru aliye dhaifu na aliyedhulumiwa? Wallahi tutamnusuru aliyedhulumiwa, turudishe haki yake. Ndo wakafanya makutano yao katika nyumba ya Abdullahi ibn Judan. Abdullah ibn Judan wasema alikuwa ni mtu fakiri mno, saaluk, wale watu ambao hawana kitu, hawatajiki kabisa. Mwenyezi Mungu alimjalia akapata baraka, akapata mali. Kuna mali zile za kuokota chini ya ardhi, kanzi. Huyu bwana aliokota kanzi, ikawa pesa nyingi sana. Sasa kabla ya kuzitumia akaomba advice, jamani, nifanyie nini pesa hizi? Alikuwa kidogo wise, ana akili. Akafikiria, nijenge majumba tu, mwisho itakuwa nini majumba kharab. Nifanyeje? Nioe tu wanawake, mwisho tutakufa sote, mimi na wake zangu. Nifanye nini? Yani anafikiria mambo ya kufanya ambayo yataacha athari katika maisha yake. Akasema sawa. Kuna mtu akampa nasaha, akamwambia ukitaka kupata utajo na jina zuri baada ya wewe kufa, ukitaka kutajika baada ya wewe kuondoka katika hii dunia, fanya kitu ambacho watu watakuwa unawakirimu na wanakutaja vizuri.
Akajenga nyumba ikawa anawalisha mahujaji kwa kile ambacho anakipata. Kwa hiyo watu wakija pale, chakula cha mchana, cha asubuhi, cha jioni, ikram zote alikuwa anawafanyia yeye. Wakiondoka pale, washairi wanatoa mashairi ya kumsifu namna ya ukarimu wake, akalipata jina. Ndo mshairi Ahmad Shauqi anasema daqatu qalbi almar'i qailatun lahu innal hayata daqaiqun wa thawani farfa linafsika qabla mautika dhikraha fadhikru lilinsani umrun thani. Anasema hii kutajwa tajwa vizuri baada ya kufa ni kama umri mwingine. Kuna watu wamekufa miaka 1000 lakini bado tunawataja tu kutokana na mazuri yao. Naam, mata qaumun wama matat makarimuhum wa asha qaumun wa hum fi nnasi amwatu. Kuna watu wamekufa lakini mazuri yao hayajafa, lakini kuna watu wako hai lakini utafikiri wamekufa, hawana chochote wanachokuwa wanatajwa nacho. Kwa ajili hiyo akajenga hili jumba lake. Sasa jumba hili ndilo kuliko kwenda kufanywa mikutano ya hii Hilful Fudul, ya watu kubai na kuchukua kiapo kwamba la yansuranna almazlum wala yarji'unna alhuquqa ila ahliha, watamnusuru mwenye kudhulumu, mwenye kudhulumiwa, na watamrudishia haki aliyedhulumiwa. Wote wakaapa. Na pia wanasema ulama tarikh wa sira, imeitwa Hilful Fudul kwa sababu ya fuduli makarim yake na mambo yake mazuri mazuri. Wapo wanasema imeitwa Hilful Fudul au Hilful Fudul kwa sababu walihudhuria watu watatu wa kuitwa Fadl. Wanasema Fadlu ibn Budaa wa Fadlu ibn Wudaa wa Fadlu ibn Suraa, au katika riwaya Fadlu ibn al-Harith. Wote waliohudhuria katika mapatano haya na makubaliano haya na mkutano huu walikuwa wakiitwa Fadl. Fadl, Fadl, Fadl. Ndio mshairi akasema ya Fadlu la tafkharanna faqabluka mata alfadlu walfadlu walfadl. Wote hao ni Fadl, walikufa katika vita hivi na katika harakati hizi za kuwatetea watu kutokana na dhulma wanayofanyiwa. Watu walipochukua kiapo kwamba watamnusuru madhulum, wakamfata Wail, As ibn Wail aliyemdhulumu huyu Zabidi, akamwambia tumekuja na panga wamezinyanyua, mpe haki yake kijana huyu wa Yemen au tutakukata shingo. Kachukuliwa haki yake, yule bwana akatoa pesa zake akamlipa, akarudi zake kwao na mali yake. Ikhwata al-imani wal-Islam, hii kwa kifupi sana episodi yetu ya leo tunaimalizia katika masala ya Hilful Fudhuli na Bwana Mtume ana umri wa miaka 14. Insha Allahu taala kipindi chetu kitaendelea kesho biidhnillah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa katika harakati nyinginezo katika umri wake. Tuone ni lipi litakalokuja kwa siku ya kesho katika hayati na sira ya mtume wetu mtukufu wa daraja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwombe Mwenyezi Mungu aturuzuku suhuba mzuri wa kuwa karibu na mtume na kufuata sunna zake, na kesho tuwe chini ya bendera yake ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.